Ndani ya siku 7 zijazo. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Wanafunzi saba wa vyuo vikuu ambao waliokuwa wakizuiliwa kuhusiana na kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Daystar mwenye umri wa miaka 23 wameachiliwa baada ya mahakama kuelezewa kuwa uchunguzi kuhusu tukio hilo umekamilika. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma iliambia mahakama kuwa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai yani DCI imekamilisha uchunguzi na kuwapata washtakiwa hawana hatia zozote. Upande wa mashtaka pia uliomba mahakama kuwateua washtakiwa wa kwanza hadi wa saba kuwa mashahidi katika uchunguzi huo ambao unaotarajiwa. Mahakama ilifahamishwa kwamba uchunguzi wa maiti ulionyesha kwamba marehemu alifariki kutokana na majeraha ambayo aliyopata baada ya kuanguka kutoka kwenye ghorofa ya 12 katika jengo la Harmony. Kwa mujibu wa picha za CCTV ambazo zilipatikana na kuchambuliwa, maafisa wa uchunguzi wa DCI wamesema kwamba marehemu alionekana akiruka kutoka kwenye reli kuelekea kwenye balkoni na mshtakiwa wa kwanza.
The house of second respondent, which is in 12th floor. As they reach to the 11th floor, there is a grill which you cannot exit to block B. So they tried to jump, whereby he could be able to enter to the balcony of the first respondent. So when after the E1 jumped, the deceased followed as per the CCTV footage. So that's what was the last moment.
Huku Wakenya wakijiandaa